There. So for this video, I am going to attempt to have the whole video in Swahili, and I don't know how it will go. You know, like every time you think of talking in Swahili, I feel like the more you think about it, the more utablanda. So we'll just see how it goes. So cut me some slack, you know, I'm putting some effort. And yeah, so let's just jump to it. If you guys want to see more videos of me, more videos in Swahili, then just let me know in the comment section and we can come through with that. I can come through with that, or we can come through with that, because it's going to be your idea and my implementation. So we're going to be working together on this. Anyway, stop blabbering and go to the video. Mambo, leo tutakuwa tukitengeneza video kwa Kiswahili, na sijui kama Kiswahili changu ni cha Kibongo. Sidhani ni cha Kibongo, maana Wabongo wana Kiswahili kizuri. Watu wengi wanasema Kiswahili changu ni cha Kikenya, lakini Wakenya ambao wananijua wanasema wale ninachosema kwa Kiswahili. Kwa hivyo hata mimi najichanganya mwenyewe. Mimi pia sijui. Unadhani Kiswahili changu kina nani? Unadhani Kiswahili changu ni cha nchi gani? Nikiongea Kiswahili unadhani natoka nchi gani? Let me know in the comment section. Sijui kusema kwa Kiswahili. Anyway, naitwa Binti Malu na hii ni channel yangu. Natengeneza video kuhusu Afrika na Waafrika na kitu chochote unachojisikia kutengeneza video kuhusu. Kwa hivyo, kama unadhani utapenda kuona video nyingi kutoka kwangu, subscribe hapo chini, hit your subscribe button, alafu utakuwa subscribe kwa hii channel na utapata notification kila wakati nikiwa nimepublish video. Najitahidi eti. Aya, kwa video ya leo nitakuwa nikiongelea kuhusu kwa nini najivunia kuwa Mwafrika, kwa nini najivunia kuwa Mtanzania na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kama hujawahi kuona video kutoka kwangu, mara nyingi naongea kwamba najivunia sana kuwa Mwafrika, najivunia kuwa Mtanzania. Sio kitu ambacho nimewahi kusema mi Mwafrika, kwa hivyo oh, mi na hiki ama sina kile ama vipi na vile. Sijajiona hivyo bado. Labda watu wengine wanajiona hivyo. Najua watu wengi ambao wamejiona kwamba wao ni Waafrika, kwa hivyo watu wengine ni bora kuliko wao. Na siwezi kusema kwa nini wanajisikia hivyo, na siwezi kuelewa kwa nini wanajisikia hivyo. Najisikia kwamba mpaka mtu fike ile sehemu ya kusema kwamba hujivunii kuwa Mwafrika, utakuwa umepitia kitu fulani ama mambo fulani ambayo yamekufanya ufikie hapo. Lakini kwa wengine wetu, mimi kwangu nimekuwa kwenye mazingira. Nimelelewa Afrika, nimezaliwa Afrika, nimetoka Afrika mwaka 2011, ambapo nilikuwa na miaka mingapi? Jamani, hata sijui nilikuwa na miaka mingapi eti. 20, 21 hivi, 20, 21. Kwa hivyo wakati huo nitakuwa nimeshajitambua kwamba sio nimejitambua kamili, bado naendelea kujitambua. Lakini nilikuwa nimeshafikia sehemu ya kujijua kama Mwafrika na kujivunia kama Mwafrika. Sijui kama ningekuja huku nikiwa na miaka kama 18, 16, 17 ningekuwa najivunia ninavyojivunia kuhusu kuwa Mwafrika na Mtanzania. Lakini nadhani kwamba kuishi Tanzania na kuishi Kenya imenisaidia kujivunia kuwa Mwafrika, kujivunia kuwa Mtanzania na vitu kama hivyo. Okay, kwa hiyo sababu yangu ya kwanza ni kwamba kama mimi siwezi kujikubali kama Mwafrika, sidhani naweza kuwa kitu kingine chochote au mtu mwingine yeyote. Nadhani Uafrika ndio kitu changu au ndio identity yangu. Sijui inaitwa nini identity kwa Kiswahili. Ndio identity yangu, na kama siwezi kujivunia ama siwezi kujisifia, kujivunia kuwa Mwafrika, kuwa Mtanzania, then sitaweza kujivunia kuwa mtu mwingine tofauti. Siwezi kuwa Marekani, siwezi kuwa mzungu. Obviously, mimi siwezi kuwa mzungu. Na siwezi kuwa kitu chochote kasoro Mwafrika na Mtanzania. So ni maana angalau tu nijikubali. Hata kama nisipojikubali, haibadilishi kwamba mimi ni Mwafrika, nimezaliwa Afrika, nimelelewa Afrika, wazazi wangu ni Waafrika, familia yangu yote ni Waafrika. Kwa hivyo haitabadilisha kwamba mimi ni Mwafrika. So iko kwenye damu yangu. Jambo la pili ambalo najivunia kuhusu kuwa Mwafrika ni kwamba mila zetu ni tofauti na mila zingine. Mila za Kiafrika zinakufundisha kuheshimu wakubwa, Kufanya nini kingine? Kupenda kuwa jirani mwema. Kama jirani mwenzako ana shida tofauti, utaenda kumsaidia. Kama jirani zako wameingiliwa na wezi, utaenda kuwasaidia. Yaani watu wote wakipiga ile woi, wakipiga ile nduru. Wakipiga nini? Yowe, wakipiga yowe. Wakipiga yowe, majirani wote wanatoka kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo kuna ule unaitwa nini ule? Willingness. Watu wanawiwa kusaidia wenzao, na nadhani hicho ama hiyo tabia iko sana na Waafrika. Waafrika ni watu ambao wanaweza kusaidia wenzao, kusaidia jirani yao. Kama mtu hauna chumvi, unaenda kumpa jirani yako chumvi. So hiyo ni mila, na kwangu mimi nadhani ni mila za Kiafrika. Na nadhani ni mila ambayo mtu ukitoka nje ya Afrika you tend to, yani unaikosa. 'Cause kwa nchi nyingine jirani, huwezi kwenda kwa jirani yako wakati wowote ukaenda tu ukakaa mpige story. Watu wana shughuli zao, watu wana haraka zao. Kwa hivyo kama unataka kwenda kwa mtu, lazima umpigie, umwambie jamani utakuwepo kesho, nataka kuja kukusalimia. Na kama yupo, unaenda kumsalimia. Kama hayupo, unabaki kwako nyumbani. Au ukishiwa na chumvi, huwezi kutoka tu nje uende kumwambia jirani yako. Haikui hivyo huku. Haiwi hivyo huku. Unless kama ni mtu ambaye ni Mtanzania kama mwenzako, kama ni Mwafrika mwenzako ambaye anajua mila zenu, kwa hivyo ataona ni kama kitu cha kawaida. Lakini kama ni watu wa aina nyingine ama wametoka kwa nchi tofauti, watadhani kwamba you're strange. Like, kwa nini unaenda kwa nyumba ya mwenzako kuomba vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo? So hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ninachopenda kuhusu kuwa Mwafrika ni kitu gani kingine? Aya. Oh. Kitu kingine ni kwamba tunajali familia, tunajali kuwa na watu kuliko kazi. So kwamba anyway, sisi watu wengine wanadhani kwamba Waafrika ni wavivu. Kwa hiyo kuna Waafrika ambao ni wavivu, lakini wengi wetu tuna nini? Ui, mama yangu nimesahau. We give priority to family time. Hicho ndio najaribu kusema. Yaani kuwa na familia zetu, kuwa na marafiki zetu, marafiki wetu ndio kipawa mbele. Tunapa kipawa mbele. Kipawa mbele. Kwa hiyo tutapata nani kitu gani tena? Tunawapa, it's like we give it a priority to be with our family and friends kuliko kazi. Tunafanya kazi, tunalima, tunaenda kazini na kadhalika, lakini muda kwenda nyumbani tunakaa nyumbani, tunasherehekea na ndugu na marafiki, tunajua kuwa na wakati mzuri. Harusi zinakuwa wakati mzuri. Hiyo ni kitu kingine. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Kitu kingine ambacho nafurahi kuhusu kuwa Mwafrika ni kwamba sherehe zetu, yani zina sherehe zetu zina mila. Kama harusi zina mila yake, kuna nyimbo za harusi za kila kabila. Mimi najua nyimbo za harusi za Kipare na yani nimekosa harusi nyingi sana mpaka kinaniuma. Anyway, napenda harusi za Kiafrika maana kila mtu anafurahia watu wawili kupatana, kuanza familia yao pamoja, wanaombea mibaraka, wanapatia mawaidha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mila nyingine ya Kiafrika. And kwa maana sikufikiria sana kuhusu video, siwezi kufikiria vitu vingine, ila napenda nyimbo za Kiafrika pia. Nyimbo zetu ni tofauti. Kila nyimbo kutoka nchi tofauti ni tofauti, lakini nyimbo za Kiafrika ni tofauti. Zina midundo, ni midundo, zina midundo tofauti. Naona kwangu mimi naona kama nyimbo za Kitanzania huwa zina maana sana. Yaani watu wakiimba, whether ni nyimbo za dini ama sio za dini, kawaida kuna ujumbe unatakiwa, kuna ujumbe msanii anajaribu kupitisha kwa wale watu ambao wanasikia. Kwa hivyo napenda nyimbo za Kiafrika, napenda nyimbo za Kiswahili, maana za Kiswahili ndio naweza kuzielewa, sijui ni lugha nyingine. Najua nyimbo za Kipare, lakini ni Kiswahili na Kipare tu ndio naweza kuelewa nyimbo zao. Nyimbo zingine lugha zingine sijazielewa bado. Na sidhani kama nitaweza kuzielewa karibuni. Lakini najua kwamba Waafrika wana nyimbo nzuri sana. Kwa hivyo ni nyimbo pia nazipenda za Kiafrika. Na Napenda rangi ya ngozi ya Waafrika, ni tofauti kwa kila sehemu. Kama Waafrika, kuna Waafrika weusi, kuna Afrika Waarabu, kuna Afrika wa rangi tofauti. Kwa hiyo yani ngozi zetu ni tofauti, lakini rangi yetu ni tofauti kuliko watu wote wengine, na rangi yetu ni kitu cha kujivunia. Sisi ni weusi, wanaita watu weusi. Sisi ni weusi, ni Waafrika, vyovyote tunavyotaka kuita, lakini ngozi yetu ni kitu ambacho najivunia pia kuhusu. Kwa hivyo hayo ndio mambo najivunia kuhusu kuwa Mwafrika. Nimejaribu kuongea kwa Kiswahili kwa video nzima, na labda nitatengeneza video nyingi, labda nitatengeneza video nyingine nikiongea Kiswahili, sijajua bado. Inategemea kama watu watapenda hizi video nitakuwa nikiongea kwa Kiswahili, lakini kama watu watakuwa hawanielewi ama watu wengi watakuwa wanang'ang'ana kuelewa ninachosema, then labda nitakuwa nikiongea kwa Kiingereza, ila mara moja moja nitakuwa nikitengeneza video kwa Kiswahili ili itakuwa ni vizuri kwangu kupractice, na pia ni I don't know, napenda kuongea Kiswahili, ni lugha tofauti na ni lugha ambayo ina ladha tamu. So nitakuwa nikitengeneza video kwa Kiswahili. Na wale watakuwa dhani kwa nini yani, lakini kwa hiyo nimeishi hapa kwa miaka 5 na zaidi, alafu kabla hapa nikawa ninaishi Kenya. Na Kenya tulikuwa tunaongea Kiingereza kuliko Kiswahili, maana watu wengi tulioko tunaishi nao walikuwa wanatoka nchi tofauti. Kwa hivyo tukiongea Kiswahili wengi watu hatuelewani. Kwa hiyo marafiki zangu wengi tulikuwa tunaongea nao Kiingereza, yani Kiingereza ndio lugha nilikuwa naongea zaidi. Ila nikifika nyumbani tulikuwa tunaongea Kiswahili. Hapa pia tukiwa nyumbani tunaongea Kiswahili, nikiwa na ndugu zangu naongea Kiswahili, nikiwa na Watanzania naongea Kiswahili, nikiwa na rafiki zangu naongea Kiswahili. Nilipokuwa shuleni pia nilikuwa naongea Kiswahili mara kadhaa, maana rafiki zangu walikuwa wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda, wa Uganda. Kwa hiyo walikuwa wananielewa nikiongea kwa Kiswahili. So hivyo ndio nimeweza kuongea na kuendelea kuongea Kiswahili. Kiswahili changu obviously sio sanifu, nahitaji kukifanyia kazi. I need to work on it. That's what I meant. Nahitaji kutia bidii in terms of Kiswahili, lakini nakielewa, nakisikia, nakiongea au najaribu kukiongea. Kwa hivyo ni angalau kuliko nothing. So ndio hivyo. Anyway, huu ndio mwisho wa video hii. Kama umeipenda video, give it a like, like it, ipende the like button. Na kama unataka kuona videos, kama unataka kuona video nyingine kutoka kwangu, subscribe hapo chini na utaona video ama utakuwa notified kila wakati nikiwa na video. Na kama una suggestion, hiyo ni nini kwa Kiswahili? Una nini? Hata sijui inaitwa nini. Una blah, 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 blah. Una suggestion ya video gani tu nitengeneze kwa Kiswahili ambazo unataka kujua au unataka kuziangalia, nijulishe hapo chini. Ningependa kukutana na nyie, napenda kuongea na nyie, napenda tubadilishane mawazo. Ulimwengu lazima tubadilishane mawazo, mtu hawezi kuwa mwenyewe. Kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui na wenzetu wanavijua. Kwa hivyo ni vizuri tubadilishane mawazo. Kwa hiyo follow me on my social media, tuongee. Niko Instagram, niko Facebook and niko hapa YouTube. Kwa hivyo nitakuwa nimelink vitu vyote hapo chini kwa description yangu. So yeah, let's just interact. Nitapenda. Yaani napenda sana nikukutana na Waswahili, napenda sana kuongea na watu ambao wanatoka Tanzania, Kenya, Uganda, sehemu yote Afrika. Kwa hiyo guys, just add me on Instagram, tuongee, tubadilishane mawazo, tusaidiane katika maisha. So that's it kwa hii video. Tutaonana kwa video inayofuata na hasa ngoja nijaribu kusema ninachosema mwisho wa kila video. Haya, kumbuka kueneza upendo wa Kiafrika au upendo wote ulionao, kwa sababu kwa ulimwengu hakuna sehemu ya chuki. Haivutii nikisema kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza nikisema kawaida inavutia vizuri zaidi. Anyway, kwa herini, tutaonana kwa video inayofuata and natakia kila heri kwa mwaka huu. Kwa heri.